Kutetea ubingwa. Msimu ubingwa utakuwa ni mtamu sana kuweza kuushindania. Amini ninachowaambia, kwa sababu Simba itakuwa na majukumu mawili. Kama safari ya Simba itakuwa ni kuelekea mpaka fainali, maana yake huko Young Africans itakuwa ishamaliza kila kitu.
Fagie huko.
Unalipata vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kabisa kwamba Young Africans wamefeli katika eneo lile, na ndio maana hata usajili wa jamaa licha kwa sijamuona, nilitamani kuona Young Africans wanapata backup nyingine ya Dr. Khalid Aucho.
Mapema.
Kwa sababu ukiangalia wakina Sure Boy ni wazuri, lakini kucheza eneo lile bado hawana ubora kucheza kama kiungo wa chini kwenye mechi ambayo ina wachezaji wenye awareness, hasa kwenye mashindano ya CAF. Unaona kabisa ni ngumu. Yes.
Tumezungumza mengi kwa upande wa Young Africans, lakini tuhamie kwa upande wa Simba Sports tugusie.
Ndio.
Wao tayari walikuwa wameshafuzu, lakini mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo pengine inatoa hatimaye kuongoza kundi. Hatimaye wameshinda na wanaongoza kundi na pengine anaweza kapangiwa na mpinzani ambaye atakuwa na ahueni kwa upande wao.
Yeah.
Tuambie namna ambayo umetizama Simba Sports, unaona wanakwenda kufanya maajabu msimu huu?
Hakika kwa sababu wana Simba wana deni kubwa sana. Wachezaji wa Simba wana deni kubwa sana na management kwa ujumla, kwa sababu ni robo fainali tano ambazo zote wameishia robo fainali. Kwa hiyo huu ndio muda sahihi wa kuweza kuona kwamba lile neno la Simba Giant Africa, Giant Africa, hakuna ugiant. Simba hakuna ugiant Afrika. Hakunaga giant anaishaga robo finali. Hakuna. Zilikuwa ni siasa tu. Giant anaishia robo finali, hakuna kitu kama hicho. Sasa ili kweli wathibitishe wao ni magiant barani Afrika, wakachukua ubingwa. Vinginevyo zitakuwa ni siasa tu.
Kweli wanaojiita wao ni wakubwa.
Zitakuwa ni siasa. Ni siasa tu. Ukubwa upi? Yaani tuseme Simba Giant ara Berkane, Zamalek nao tuwahitaje. Yanga Afrika tuwahitaji ambao walifika finali msimu uliopita Confederation tuwahitaje. Yaani kama unasema Simba Giant, Simba ni mabingwa wa kuokota pointi tu kwa CAF, lakini sio giant.
Simba?
Ni mabingwa wa kuokota pointi.
Ha.
Robo finali kurudi chini huko. Si ndio? Ndio maana nasema huu ndio msimu wa kututhibitishia kwamba wao wana ubora, wao wanautaka ugiant, lakini Simba sio giant barani Afrika. Utakuwa ni mtu wa ovyo sana ukisema Simba ni giant barani Afrika. Kwa kitu gani?
Unaiona?
Wewe kuna giant anaisha robo finali?
Hakuna.
Wewe utakuwa ni mtu wa ovyo kabisa.
Giant.
Haiwezekani. Giant anaisha robo finali. Huu ndio muda sahihi Simba inatakiwa kuutaka ugiant kwa finali, kuchukua na kuchukua ndoo. Hakuna giant anaisha robo finali shekhe. Hakuna. Hakuna. Haya ni maajabu yako Tanzania tu. Haya ni maajabu ambayo yako Tanzania, maskini ya Mungu. Mtu anajitapa kwamba Simba ni giant ya Afrika kwa kitu gani?
Robo finali si.
Alafu hakuna giant wa hovyo namna hiyo. Hakunaga. Giant anakwenda kuchukua ubingwa. Giant, sifa ya giant. Hivi tunaelewa kweli mara giant?
Labda waambie wakusikie.
Ni yani giant tuseme ni yani ni mtu au ni timu ambayo kama Ahly vile waandamizi katika mashindano na kufanikiwa kutimiza malengo yao.
Sasa. Hao ndo
Tunasema giant, yes, Esperance de Tunis, giant si nani? Giant robo finali haiwezekani. Hivi ni vituko katika soka la Tanzania, na huu ndio muda sahihi wa kuweza kukemea haya mambo ya siasa za hovyo, kusema kwamba Simba giant barani Afrika kwa kitu gani?
Sasa.
Haiwezekani. Ila muda huu ndio muda sahihi wa wao sasa kutaka ugiant, ili Simba iwe giant ifike finali. Hakunaga giant robo finali sheke, hakuna. Haya maajabu yako Tanzania tu.
Sawa.
Yes.
Umemtizama vipi Elia Mpanzu jana? Shughuli kama vile ilikuwa imempalia lakini alitoa assist.
Yeah. Bado namuona Nabii Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye anahitaji sana kuwa na utulivu zaidi, lakini si mchezaji wa kawaida kwamba useme hadeserve kucheza Simba Sports Club. Ana kitu na atafika mbali. Nadhani kilichobaki ni kwenda alikoenda Lionel Ateba ili apate utulivu zaidi.
Alikwenda?
Alikoenda kuombewa Ateba naye aende, lakini ni mchezaji mzuri sana kwangu mimi.
Na Mpanzu naye.
Nabii Elia Mpanzu alikoenda Ateba naye aende, lakini ni mchezaji mzuri. Na niwaambie, siku Nabii Elia Mpanzu akifunga goli moja, sitaki kesi. Na waambie ni mapema.
Siku Nabii Elia Mpanzu akiscore goli moja, sitaki kesi. Atakuja kusumbua watu sana hapa. Siku ikitokea amefunga goli alafu kabla ya mechi ya Young Africans, sitaki kesi. Sitaki kesi, natoa onyo mapema. Chuma cha Mjerumani. Yule ni mchezaji mzuri, tuache ule utani. Mpanzu ni mchezaji mzuri. Licha kwa watu wengi wataka afunge kanzu dalizi tobo na kadhalika. Lakini kile kitu anacho. Lakini ile password ya kuscore tu, si ndio? Ni muda sasa hivi Ateba kumwambia nilikoenda mimi twende na wewe. Kuna kitu hakiko sawa. Amekosa tu utulivu, lakini ni mtu ana kitu na atafika mbali. Lakini aende alikoenda kuombewa Ateba basi. Lakini naona kabisa ni mchezaji mzuri. Ila akifunga goli moja, sitaki kesi mimi.
Chuma cha Mjerumani, watu wamekuwa na staajabu performance ya Kibu Denis kwenye ligi kuu Tanzania bara, haonyeshi maajabu kama katika michuano ya CAF. Nini ambacho unaona kimejificha kwake?
Ambacho naweza nikasema kwa Rastafari, kufunga ni nafasi, si ndio?
Yes.
Yes, kama amepata nafasi ana score. Kwenye michuano ya CAF anapata nafasi anafunga. Iliwezekana katika mechi za ligi kuu nafasi inakuwa ni finyu zaidi, ambazo ni big chance za kuweza kuscore. Licha kuwa naye kosa kosa zimekuwa ni nyingi, lakini bado simkatii tamaa kusema kwamba ni mchezaji wa kawaida. Hapana. Leo hii Yanga wanatamani kuwa na Kibu Denis. Yanga Africans hawa wanatamani kuwa na Kibu Denis. We Kibu Denis na Musonda wanamchukua nani? Yaani tuulizane leo kweli. Kibu huyu hapa, Musonda huyu hapa. Wewe unachukua nani? Lazima uondoke na Kibu Denis mkandaji, kwa sababu hata kama kuna muda takwimu hazimbebi, namna ambavyo upambanaji wake kiwanjani kuifanya timu iweze kupata matokeo chanya, unamwona Kibu kahusika, si ndio? Na hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya Simba kupata watu watatu wenye ubora wa mapambano, sawa? Kibu, Mpanzu, Ateba. Ogopa sana hii dabi ijayo, naisubiri kwa hamu kubwa sana. Mimi ninachowaambia, kwa sababu msimu uliopita, ya misimu iliyopita, Yanga akiwa ukubwa ni kwa Kibu Denis.
Yeah.
Unanipata vizuri? Kwa sasa hivi wakati unapurukushana na Kibu Denis kuna Mbavu Ateba, alafu kuna Mpanzu. Maana yake nini? Hii ni dabi ni tamu sana ya kuisubiri kwa mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo Kibu Denis, kwa swali lako, Kibu Denis mmoja, sawa, ni Kennedy Musonda 7. Amini ninachowaambia, Kibu Denis mmoja. Kibu Denis mmoja, Kennedy Musonda 7. Amini nacho.
Chuma cha Mjerumani
Yes. Ndio kweli usiopingika. Kibu Denis mkandaji mmoja ni Kennedy Musonda 7.
watakuja juu moja.
Amini ninachowaambia.
Unawakera wana Yanga sasa.
Sio kwa kera, ndio kweli shekhe. Ndio kweli. Kwani Musonda namba Young Africans anayo? Yaani kwenye mechi ya Yanga na MC Alger kikosi kinatoka, si ndio? Mwana Yanga hamtaki Musonda. Kwa nini? Quality yake imedrop, fomu yake. Ndio maana kuuliza wewe, wewe ndio kocha. Kibu Denis Musonda wewe. Lazima uondoke na Kibu Denis mkandaji, Rastafari. Lazima uondoke na shughuli ya Kibu, sio mchezo shehe. Anapambana kwenye nafasi, kwenye nafasi.
Piga bunduki sana.
Na anapiga wote tasa amekipiga kile kitasa, sio mchezo shehe. Ile kelebu ile ukipigwa lazima uzime. Unalipata vizuri. Kwa hiyo maana nakwambia ile Rastafari mmoja, Kennedy Musonda 7. Amini ninachokuambia, Kennedy Musonda 7.
Tusipotezee muda, chuma cha Mjerumani lazima ukapumzike.
Wewe lete maswali, lete.
Sawa, watu wanatamani kusikia.
Endelea,
Sawa, chuma, kocha Fadlu Davids baada ya kutamatika mchezo wa jana kwenye press alizungumza kwamba focus yake kwa sasa hivi inahamia sasa kwenye kuifata sasa nusu fainali ambao ni malengo ambayo alikuwa ameshajiwekea mara baada ya kufuzu hatua ya makundi. Wameikata robo fainali, sasa hivi focus yapo katika hatua ya nusu fainali.
Ndio.
Simba Sports kwa namna ambavyo inacheza kwa sasa hivi, magoli kama vile yamekata pumzi kwa upande wao, ukiacha jana kushinda goli 2, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunaona, unaiona Simba inaenda kutoa ushindani wale ya juu huko fainali.
Moja kati ya kocha wa kuogopeka zaidi katika soka la Tanzania kwa sasa ni kocha Fadlu Davids. Na namuona kabisa huenda mambo akamnyookea kuja kuvunja rekodi. Kuja kuvunja rekodi ya kutoka robo finali kwenda nusu finali. Inawezekana kama Simba wakiwa na nidhamu bora ya kuweza kucheza Katika hali ya ubora wa ngumi jiwe robo finali. Kumbuka hii timu ya Simba imeishia robo finali 5.
Yeah.
Sababu ya kuishia robo finali 5 ni discipline ya kucheza na mpinzani kwenye ngumi jiwe, yani mechi ya robo finali nyumbani na ugenini.
Yeah.
Quality, sawa, na ufundi pia. Unanipata vizuri?
Nakuelewa.
Sasa Simba wana kocha ambaye ana discipline bora ya kuandaa kikosi chake kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Sawa?
Sawa.
Lakini pia ni kocha ambaye ana ubora mkubwa wa kimbinu. Ndio maana nasema kwa hali inayoiona anaweza akawa ni kocha wa kwanza kuja kuipeleka Simba kwenye historia ya nusu fainali. Kama wakizingatia haya, kocha Fadlu Davids.
Sawa sawa.
Huyu kocha Fadlu Davids huyu angekuwa kocha wa Young Africans, hii Yanga ingeenda robo fainali. Kwa namna ambavyo alivyo na kikosi Young Africans kilivyo, kocha wasingefeli. Amini ninachowaambia. She, kocha wa Simba na akili vibaya mno yule kocha. Amini ninachowaambia.
Fadlu Davids.
Kwenye mbinu na ufundi na nidhamu ya kucheza, wewe mwangalie kocha yake. Alafu ukitaka uone balaa lake, Simba ambayo ilianza mwanzo inabadilika kila game. Simba ambayo imecheza na Bravos, si ndio?
Yeah.
Tofauti na Simba ambayo imecheza jana.
Yeah, sure.
Mnakubaliana hiki ninachokisema?
Kubali.
Simba ambayo imecheza na wale Sfaxien, si ndio? Tofauti na Simba ambayo imecheza jana. Unaona ni kocha ambaye anabadilika kulingana na mpinzani alivyo.
Sasa.
Ndio maana waambieni leo kweli, huyu kocha kama management ya Simba ingekuwa imemkusanyia crew ya wachezaji ambao ni bora, kikosi kipana, angechukua ubingwa akiwa na mechi 6 mkononi ligi kuu soka Tanzania bara.
Acha.
Kocha Fadlu Davids, kocha la boli. Amini ninachokwambia. Amini ninachokwambia shehe.
Kabla mechi 6 ashatangaza ubingwa.
Kocha wa Yanga Sidi Ramovic ungempa Simba, angetangaza mapema kabisa, oya msimu ubingwa sina. Na ndio maana leo anashindwa kujua kwamba hii Yanga msimu uliopita na Simba zote zinaenda robo finali kwenye ligi hii, anasema ligi yetu mbovu.
Nilikuwa nakuja hapo hapo.
Umeelewa sentence?
Mara baada ya kupoteza.
Umeona sentence? Yaani baada ya kupoteza anakuja kusema kwamba ligi yetu, wakati management ya Yanga wachezaji ambao wamefika finali imewabakisha asilimia kubwa wote.
Wote, yeah.
Kasoro yeye tu ndio kocha. Unanipata vizuri? Kasoro yeye kocha ndio mpya pale. Tunasemaje? Wewe unategemea huyu kocha angefundisha Azam ingekuwaje? Angefundisha Simba kwa kikosi cha Simba. Kwa hiyo lazima apongezwe kocha. Na niwaambie, moja kati ya sababu kubwa sana, umeona Simba ilivyo? Simba kwenye mechi zake za ligi kuu, wapinzani ambao inakutana nao ligi kuu, namna ambavyo wanavyocheza ni tofauti na ambavyo Yanga wanavyocheza na wapinzani ligi kuu. Amini ninachokwambia. Kuna muda utakuja kuona namna ambavyo Yanga anavyocheza na wapinzani ligi kuu, wale wapinzani wakicheza na Simba tofauti.
Tofauti.
Unajuta hivi kipa kafungwaje lile goli? Unalipata vizuri?
Huko anakaza.
Sasa ile ndio advantage kubwa kwa Simba kuimarika. Kwa maana ya kwamba wao wamekuja na slogan ya kuandaa kikosi chao, si ndio?
Ndiyo.
Lakini namna ambavyo Simba inavyokamiwa kwenye mechi za ligi kuu ndio Simba inakomaa. Haijafika robo finali msimu huu kwa msimu huu kwa kikosi cha wiki kwa kuungaunga, hapana. Hawa watu wameanza kukomazwa kwenye mechi za ligi kuu.
Okay.
Tuulizane hapa, Dodoma ilipocheza na Simba ilikuwaje?
Waling'ata meno.
Simba ilipocheza na Mashujaa tunasemaje hapa?
Ndo kabisa.
Haya, angalia wewe mechi ya Yanga na Dodoma. Hao ndio tuulizane hapa. Tuulizane mechi ya Yanga na Dodoma. Unajuta hivi hapo kuna nini? Maana yake nini? Simba ilikuwa inakomazwa kwenye slogan yao ya msimu huu, wanaandaa kikosi. Ndio kuimarika kwake sasa. Sasa hii ingekuwa na kikosi bora ambacho ni kipana chini ya kocha Fadlu Davids, tungezungumza lugha nyingine hapa. Amini ninachowaambia.
Sasa.
Kwa hiyo gusa achia twende kwao, iko Mwenge kwa hivi sasa, sio tena michuano ya kafu. Unanipata vizuri? Sio tena michuano ya kafu. Lakini hii gusa achia lazima watu wawe na discipline, kwa sababu safari na shughuli moja tu. Yaani Yanga alichokijua kwa hivi sasa ni Mwenge mkoani. Mwenge mkoani ndio gusa achia likobakia. Sasa ukiingia kichwa kichwa pia uende likakukuta jambo. Gusa achia twende robo finali imefeli.
Sasa.
Na niliwaambia mapema kabisa hizi calculator zitakwenda kufeli hizi.
Nasi kawafelisha.
Gusa achia twende robo finali ilikuwa ni ya mchongo. Kwa hiyo ndicho ambacho kilichopo. Na nikasema mapema wakati mnanioji kabla ya game, nikasema kweli tumeona gusa achia ya ligi kuu. Lakini Yanga haiendi kukutana na Fountain Gate. Hivi nyewe mlielewa kwa nini Ally Kamwe kwenye pesa ya mwisho alikuwa mkali? Mlielewa?
Hapana, tupe
Wanasema Waswahili, mbwa anapokaribia kufa anapunguza uwezo wa kunusa.
Washakaka kugonga hivi. Kumbe unaondoka hivyo.
Kweli.
Unalipata vizuri.
Kweli.
Kitendo cha Ally Kamwe kuwa mkali kwenye presi ile, kuna vitu walikuwa wanaviona kwamba wako watoto boy. Unalipata vizuri? Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Ndio maana nasema Yanga ingecheza mechi ile miezi 6 Pacome ndani na wengine ndani isingetoboa.
Kumbe. Kumbe wao walijua.
Walionyeshwa, kuonyeshwa rohoni ni jambo la muhimu sana. Amini ninachowaambia. Amini ninachowaambia. Hivi Ally Kamwe ashaikuwa mkali vile?
Hapana.
Anyesi mlimfuata kwenye presi yake.
Watu wanashangaa.
Ally Kamwe alikuwa ni mkali vibaya mno. Ule ukali ule. Ushaona mtu anataka kufa na kuaga kila kitu. Hela nimeacha kwenye draw, benki kuna milioni 20, ndio ilikuwepo pale. Password hizi hapa 24 24. Unaelewa vizuri? Ndio ambacho kwake kimekwenda kutokea. Kwa hiyo walikuwa wanakiona kabisa. Na uzuri ile game ni kwamba wote wamejua timu imefeli, gusa achia, turudi Mwenge wakiwa wako wengi Benjamin Mkapa. Lete swali lingine.
Sisi tukushukuru sana bwana Ambokile.
Bwana, shukuru sana.
Pamoja, shukrani sana pia.